Kama ndio kwanza unafungulia video hii, na kusihi ubonyeze neno subscribe lililoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zetu zote. Leo ninakuletea koboko mweusi. Ni moja ya viumbe hatari sana kupatikana katika ulimwengu wa sasa. Pengine labda hapo mwanzo kulikuwa na viumbe wa kutisha sana, viumbe wakali, viumbe wenye sumu kali sana. Kuna lizard wana sumu kali kama Komodo dragons na wengine wengi. Leo nakuletea reptile mwingine sasa, huyu anaitwa koboko mweusi ama black mamba. Kwa jina la kisayansi anajulikana kama Dendroaspis polylepis, ila kwa Kiswahili tunamuita koboko. Koboko amepata kuonekana katika maeneo yetu sana, hasa maeneo ya Afrika Mashariki, Afrika ya Kusini na maeneo ambayo ni semi desert. Umri wake sio mrefu sana kama wengine wanavyofikiria. Huishi kadri ya miaka 20 mpaka 25 tu. Koboko mweusi ana sumu kali sana ambayo ni neurotoxin na cytotoxins. Sumu hii ni hatari, inaweza kuharibu mishipa ya fahamu na pia mzunguko wa damu katika moyo pindi akugongapo. Kwa nini akaitwa koboko mweusi au kwa nini akaitwa Black Mamba? Ameitwa Black Mamba si kwa sababu rangi ya mwili wake ni nyeusi, hapana. Unaweza ukakuta nyoka ni mweusi na asiitwe Black Mamba. Rangi yake ni brownish na grey tu. Sasa ni kwa nini wakamuita mweusi ama black? Hii imetokana na weusi unaoonekana katikati ya mdomo wake. Nyoka huyu hutaga mayai 30 na huyatamia baada ya siku 90. Nyoka huyu si kwamba tu anapoyatamia huyaacha mayai, hapana. Hutembea na watoto wake, baadaye hujichangua, kila mtoto huenda kivyake na waishi kimagrupu hao. Nyoka huyu hutengeneza makazi ya kudumu na akiingia kwenye kaya za watu huharibu kabisa. Kama nilivyosema mwanzo au sikusema, nyoka huyu ana urefu wa mita 4.3 mpaka mita 3.7 na kilo zipatazo 6 au 4. Lakini alishawahi kurekodiwa nyoka wa namna hiyo hiyo huko Zimbabwe mwenye urefu wa mita 6 na kilo 9. Nyoka huyu ana spidi ya kilomita 250 kwa lisaa, yaani aweza shindana na cruiser. Ndio maana akaonekana ni nyoka hatari sana na ni nyoka mwenye sumu kali. Hivyo nakusihi sana, uonapo nyoka huyu kimbia, kimbia mbio zako, usijaribu kumgusa, usijaribu kumchokoza. Msimuliaji wako naitwa Suleiman Mbwambo. Facebook napatikana kama Suleiman Mbwambo, Instagram Suleiman Mbwambo, pia Facebook page ni Hayawani TV Online. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video hii na wengine wapate kufahamu. Asante na nakutakia usimulizi wa vipindi vingine vinavyoendelea. Kama ndio kwanza unafungulia.